Kulingana na hali nzuri ya ufaulu wa matokeo ya kidato cha nne katika shule ya kutwa ya Newala Sekondari iliyopo halmashauri ya mji Newala, ambapo division 1 zimetoka 8, division 2 30 na division 3 39. May Online tumepiga hatua mpaka shuleni hapo kujua chanzo cha ufaulu kwa wanafunzi hao.
Naitwa Brayton Daniel Limbe, ni mkuu wa shule Newala Sekondari. Awali ya yote tukizungumzia matokeo ya kidato cha nne, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa matokeo ambayo tumeyapata, kwa sababu tunaamini kwamba mipango ni jambo moja, lakini matokeo ni jambo jingine. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata, lakini pia shukrani zingine ziende kwa wanafunzi wenyewe ambao wamefanya mtihani, kwa maana wao walienda kutekeleza kile ambacho walimu walikuwa wakiwaelekeza. Lakini shukrani zingine niwape walimu wenzangu, timu nzima ya Newala Sekondari, bila kuwasahau walimu wanaojitolea. Kwa hakika kazi yao pia imeonekana, jitihada zao zimeonekana pia. Shule yetu ina jumla ya division 1 8, division 2 zipo 30 na division 3 39, division 4 125 na 08. Ufaulu ni asilimia 96. Tukija kuongelea kimalengo, tunashukuru kwamba malengo yetu ilikuwa ni kufaulu kwa asilimia 100% kwa maana kuondoa division 0, lakini asilimia 4 imetukwamisha, lakini tunaamini kwamba bado tuna namna ya kupambana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Lakini pia tukiangalia daraja la kwanza mpaka la tatu tumefaulisha kwa asilimia 38, kwa maana kwamba malengo yetu yalikuwa ni kufikia asilimia 50. Kwa bado tuna deni la asilimia 18 ili kufikia malengo yetu. Pamoja na matokeo haya, bado zipo changamoto ambazo zinatufanya kwamba tusifikie malengo ambayo sisi kama walimu tumejiwekea. Changamoto ya kwanza kabisa ni utoro. Utoro umekuwa ni changamoto kubwa, na hii ni kutokana na usimamizi mbovu wa baadhi ya watoto katika familia wanazotoka. Lakini pia pamoja na utoro kuna ushirikiano mdogo sana baina ya wazazi, hususan wazazi ambao watoto wao wanahitaji msaada wa ziada. Unakuta kwamba wao ushiriki wao unakuwa ni mdogo pia. Unakuta kwamba walimu tunaweka mikakati namna ya kumsaidia mtoto, lakini unapohitaji sapoti kutoka kwa wazazi ama walezi, unakuta kwamba upati ushirikiano. Lakini changamoto ya nyingine ambayo nafikiri kwa sisi tunayo kubwa ni kutokuwepo kwa bweni. Tupo katika jitihada. Kwenye mahafali ya mwaka jana tulipata mdau katuanzishia, tuna matofali na Mungu akijalia baada ya mvua tutajenga msingi. Kwa nitoe wito kwa serikali yangu ya halmashauri ya mji waone namna ya kutusaidia kama NEWALA Day, at least tupate bweni hata moja, ili tuweze kuwa tunaishi na wanafunzi hususan wale wanaotoka kwenye changamoto, wanaotoka mazingira magumu. Tukiwa na bweni litatusaidia kuwasaidia watoto kama hao, na mwisho wa siku pengine kuokoa baadhi ya watoto kutoka wamalize shule, lakini pia wapate matokeo bora. Wito kwa wazazi, niendelee kuwaomba wazazi kwamba kama tutashirikiana, lolote ile linawezekana. Matokeo yanapokuwa mazuri ni matokeo yetu sote. Yanapokuwa mabaya, mara nyingi tumekuwa tukinyoshewa mikono walimu, lakini tukubaliane kwamba matokeo yawe mazuri yawe mabaya ni matokeo yetu sote.